Neno haliwezi likakusaidia bila imani. Biblia umesoma mara ngapi? Miaka mingapi? Imekusaidiaje? Kuna watu wana degree wamesoma Biblia lakini haijawasaidia. Anatokea mmoja na anasoma mstari mmoja, anaweka imani kwenye ule mstari, anasaidika. Haikusaidii kukariri mistari. Yohana 1:1 hapo mwanzo. Mwanzo 1:1 umekariri mistari lakini haikusaidii. Lazima uniambie kwenye Yohana 1:1 umepata nini, alafu umeamini kilichosemwa na lile neno, ndipo utaona neno likikuletea matokeo katika jina la Yesu. Haleluya! Kuanzia leo marufuku Kristo wa mazoea. Tunataka tuone practical. Tunaposema Mungu anaponya, kweli tuone akiponya. Oh, hapa Buhongwa KKKT tuone miujiza ikitendeka, uponyaji ukitendeka. Hatutaki Yesu wa story. Oh, lazima tumhubiri Yesu ambaye tukisema anaponya, anaponya, anaokoa, anaokoa. Milima inayeyushwa basi inayeyushwa. Tuweke imani kwenye neno, weka imani kwenye neno. Acha kuangalia shida yako, acha kuangalia dhiki, usiangalie matatizo, liangalie neno la Bwana. Oh, glory, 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 glory. Hallelujah. Siku moja Yesu yuko na wanafunzi wake. Yesu ana makusudi sana. Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, tangulieni. Maana lile eneo ambalo Yesu alikuwepo ilibidi wavuke maji kwanza, wavuke bahari. Yesu akawaambia tangulieni. Wanafunzi wakaondoka, Yesu akawa anaomba. Baadaye jua limeenda sana. Anaporudi Yesu kuondoka, anakuta boti zimeisha. Yesu akaona isiwe tabu, akaanza kutembea juu ya maji. Haleluya. Alafu wakati ule boti ipo katikati, Yesu anatembea juu ya maji. Biblia inasema wakati huo upepo unapiga, dhoruba imekamata kile chombo, Yesu anatembea. Anataka kuwaonyesha katikati ya dhoruba inayokusumbua, mimi ninatembea juu. Katikati ya bahari inayowatesa, mimi ninatembea juu. Biblia inasema wakapiga kelele, wakajua ni mzimu. Akawaambia, jipeni moyo mkuu, ni mimi, msiogope. Huyu sio Yesu wa story, yuko live. Lazima tumwamini huyo. Haleluya. Akaanza kutembea juu. Petro akasema, kama ni wewe kweli, niamuru na mimi nije. Hivi unajua maana yake nini? Petro ana akili sana, yuko very smart. Hakutaka kufanya chochote mpaka asikie Yesu anasema nini. Angelikuwa mjanja mbisha aanze bila kuambiwa na Yesu. Akasema, kama ni wewe kweli, niamuru na mimi nije. Yesu akamwambia, waweza kuja. Akaamini lile neno linalosema waweza kuja, akaenda. Kabla hujafanya biashara, sikia Yesu anasema nini kwanza. Usikopi biashara ya jirani. Kalima matikiti katoboa, kalime wewe uone. Haleluya. Na wale inspiration speaker anakuelezea kuhusu matikiti. Ukisikiza ile inspiration unajiona umekuwa bilionea. Unachukua mkopo, jichanganye uone. Sikia Yesu anasema nini kwanza. Ukichukua mkopo unamuuliza Yesu, nipe wazo, nifanye biashara gani? Ndipo unaamini kitu ambacho Yesu amekwambia nenda kafanye. Tuwa tunajichanganya sana, tunaanza mambo bila kusikia Jehova anasema nini. Haleluya. Biblia inasema ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani wala si mabaya. Mungu analo wazo la kukufanikisha wewe. Haleluya. Usikope kwa jirani. Sikia Mungu anasema nini kuhusu maisha yako, kuhusu biashara yako, kuhusu uchumi. Usiangalie fulani alikuwa na bodaboda akatoboa, na unachukua bodaboda, utajuta my friend. Petro anasema kama ni wewe niamuru na mimi. Anamwambia waweza kuja. Petro akaliamini lile neno, akaweka ya kwanza ikatiki, akaweka ya pili ikatiki, akaanza kwenda na kisport juu ya maji, alafu Yesu yuko mbele. Haleluya. Yesu kutembea juu ya maji maana yake nini? Imani inakufanya ufanye vitu ambavyo kibinadamu si kawaida kufanyika. Imani ni kupanda viwango. Kwa nini wewe ni wa kawaida? Huna imani. Anza kuwa na imani. Imani itakufanya ufanye mambo ambayo si ya kawaida. Kwenye ukoo Hayajawahi kufanyika. Buhongwa hayajawahi kufanyika. Na kila mtu akikuona atasema utazama huyu, atazama huyu, sijui kama ataweza. Wewe uta keep on focus, maana kuna kitu umesikia Yesu ambacho amekisema. Kwako ni bayana, kwako ni uwazi, na unatembea juu hayo maji. Haleluya, haleluya. Si kawaida mtu kutembea juu ya maji, lakini Yesu alivunja hiyo sheria na akatembea juu. Maanake imani itakufanya ufanye mambo makubwa, mambo yasiyo kawaida. Kwa mfano tu kwenye ukoo wenu, ni kawaida kujenga gorofa? Tujadiliane, ni kawaida? Ni kawaida. Sasa kwa imani kawashangaze. Haleluya. Itokee sampuli moja ambayo inaendesha V8. Inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana katika jina la Yesu. Maana kwa hiyo imani utaenda kufanya vitu ambavyo si vya kawaida. Mtu wa imani sio wa kawaida. Wengine hawawezi, lakini kwa imani utatembea juu ya maji. Utatembea juu ya maji. Haleluya. Petro akatembea, alafu baadaye Biblia inasema likatokea wimbi, akaona shaka. Alipoona shaka, imani ikapungua, akahisi utani, akaanza kuyumba. Kumbe utakapokuwa umeamini neno la Mungu, umeanza kulitekeleza, hata upepo uvume, hata upepo uvume, nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu. Hata pepo zivume, hata mawimbi yatokee, unakanyaga. Haleluya. Ukianza kusikia hofu, unausemesha moyo, nafsi yangu usiogope, umgoje Bwana. Moyo wangu usiogope, Mungu yu pamoja na wewe. Oh, haleluya, haleluya. Usemesha. Ukianza kuona unasikia hofu, unasema moyo wangu usiogope, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unachukua Zaburi, ukiona hofu imekuja, chukua na ile tenzi, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama. Piga hiyo tenzi, endelea kutembea. Wimbi likija liambie wimbi sikuogopi. Katikati ya wimbi ninakanyaga. Oh, mawimbi huwa yanasikia. Unapotamka hivyo, nguvu za Mungu kwenye neno zinaachiliwa. Zile nguvu zinakusaidia kusurvive, kukanyaga mawimbi katikati ya upepo upenye. Oh, haleluya. Nipo kukuambia hapa, kuna pepo kwenye maisha yako, kuna dhoruba. Bila imani huwezi kutoboa, bila imani huwezi kutembea. Hata nyumba ya msauzi utaijenga. Chukua imani katikati ya pepo, katikati ya bahari, mawimbi yanapovuma, kanyaga katikati yao, kanyaga juu ya hiyo bahari. Wanaosurvive kwenye hii dunia, wanaofika mbali ni wale ambao wana imani, wana imani, wana imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu umeambiwa una kansa, nipo kukuambia hapa, kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu umeambiwa una kisukari, nipo kukuambia hapa, kwa kupigwa kwa Yesu umepona, umepona, umepona. Namtangazia mtu hapa ya kwamba hutakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo ya Bwana. Hii ni sauti ya Mungu. Ningekushauri amini neno la Bwana, weka focus kwenye neno, liamini neno, usisikie majibu ya daktari. Naye ni mtu kama wewe, tofauti yake amesoma PCB, amesoma udaktari, lakini sio Mungu. Yuko Mungu aliye hai. Biblia inasema kila neno limehakikishwa, maana yake la kuaminiwa, maana yake la kutegemewa, halijawahi kushindwa, halijawahi kufeli. Liamini hilo neno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hili neno la leo tunatangua maneno ya watu waliosema utakufa, Mungu anasema utakufa. Waliosema utajenga, Mungu anasema utajenga, katika jina la Yesu. Waliokutamkia maneno, tunayafuta maneno kwa damu ya Yesu. Tunatembea kwenye ulimwengu wa roho, popote pale, kwenye njia panda, kwenye miti mikubwa, wakaongea maneno ili kukuroga, kwa damu ya Yesu tunafuta, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu. Sisi hapa ndo wale ambao tunasaidiwa na Bwana. Haleluya, glory, haleluya.
Muda wangu ni mchache, namalizia kitu cha mwisho kabisa. Haleluya. Imani inaweza kufundishwa, lakini imani inaweza kurithiwa. Imani inaweza kufundishwa, lakini inaweza kurithiwa. Angalia Timotheo wa pili, hapa tunakuwa tunamaliza sasa. Sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza, alafu na kusomea ule mstari wa 5. Anasema hivi: nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami na sadiki nawe unayo. Haleluya. Paulo anamwambia Timotheo kwamba ile imani ambayo ilikuwa kwa bibi yako ikaja kwa mama yako, na wewe pia unayo. Kumbe imani inaweza kurithiwa, ikatoka kwa babu ikaenda kwa mama, ikaja kwa Timotheo. Haleluya. Kumbe imani ulionayo unaweza kumrithisha mtoto, unaweza pia kumfundisha mtoto. Usimfundishe tu kuosha masufuria, mfundishe pia kutoa sadaka. Usimfundishe tu kupika, mfundishe pia kuomba. Hii imani ilisafiri ikatoka kwa bibi ikaja kwa mama ikaenda kwa Timotheo. Mfano wa mwisho ni habari za Isaka. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe mwanao wa pekee awe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu anaamka asubuhi, anaandaa ile safari ya kwenda kutoa sadaka. Hamwambii mke wake Sara. Kwa siri ameamka asubuhi, anawaambia watumishi wake wajiandae waondoke. Wanapofika njiani, baadaye anawaambia watumishi wake, bakini hapa, mimi niende kule na kijana tukaabudu, alafu tutarudi tena. Haleluya. Kuna masuala mengine ya kiimani itakubidi hata mke wako pia usimwambie. Ibrahimu ninaamini alikuwa anamjua mke wake Sara alivyo, kama nikimwambia kwenye hii issue sitoboi. Nikimwambia kama huyu Isaka ambaye amempata akiwa bibi inabidi atolewe kuwa sadaka. Ibrahimu alikuwa anaogopa vidole juu, pangechimbika pale kwamba hapa mtoto aondoki, akanyamaza kimya. Unajua maana yake kwa Ibrahim, neno la Mungu is the first priority. Neno la Mungu ni kipaumbele kuliko mke wake. Kwa kuwa Mungu amesema, hata mke wangu simwambii, ninachoangalia ni Mungu amesema. Akaondoka akafika njiani, anawaambia vijana, bakini hapa, maana najua ninapokuwa na mtoto kijana, hao vijana wanaweza wasinielewe. Akamwambia kaeni hapa, twende tukaabudu na kijana, alafu tutarudi tena. Njiani Isaka anauliza, baba, tunaenda wapi? Mbona umechukua kuni, umechukua moto, umechukua na kisu, yuko wapi mwanakondoo kwa ajili ya sadaka kuteketezwa? Ninachokiona hapa, hili jambo si geni kwa Isaka. Manake Ibrahimu alikuwa na tabia ya kwenda na Isaka. Ndio maana Isaka anafahamu principle kama tukienda kunakuwa na kisu, kunakuwa na kuni, kunakuwa na moto na mwanakondoo. Mbona kama mahesabu yamekosewa hivi? Yuko wapi mwanakondoo? Huyu kijana alikuwa anajua Ibrahimu akitoa sadaka alikuwa anamchukua na Isaka, twende tukatoa sadaka pamoja. Ibrahimu akienda kuabudu anamchukua pia na Isaka. Isaka alikuwa anaelewa utaratibu. Haleluya. Asijijua kama yeye ndo mwanakondoo mwenyewe. Mwanangu twende, Mungu atajitwalia mwenyewe. Wakaenda. Walipofika, Ibrahimu anamwambia mwanangu wewe ndo sadaka, anamlaza